Asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mahali ulipo. Majina yangu naitwa Pastor Paul Mussa Edward, mtu wa habari njema. Niko mahali hapa kukuletea neno la siku tena katika siku ya leo. Tumekuwa na mfululizo wa masomo yetu ya ndoto na tuko kwenye kipengele cha mambo matatu ya kuzingatia katika ndoto. Tayari tumekwisha kujifunza mambo mawili, ambalo jambo la kwanza ni kuhusu kupuuzia ndoto. Lakini jambo la pili tulijifunza kuhusu kutokuijua ndoto. Watu wanaota lakini wanapuuzia ndoto. La pili, watu wanaota lakini hawajui fadhili yake. Na leo nataka nikuletee neno la jambo la tatu katika ndoto. Jambo la tatu, kusahau ndoto. Kusahau ndoto imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Watu wanaota ndoto lakini wamekuwa na changamoto ya kusahau ndoto. So wamejiuliza, kwa nini pastor naota lakini nasahau? Nimeota kabisa lakini sijui, sikumbuki ni nini ambacho Mungu amenisemesha. Sikumbuki ni nini ambacho Mungu amenionyesha. Manake kwamba ni changamoto kubwa na imekuwa changamoto kubwa. So mtu wa Mungu, unapoona umeota ndoto halafu umesahau, maana yake ipo tatizo na kipo chanzo kinachosababisha uweze kusahau ndoto. Na leo nataka nikufundishe sasa sababu zinazopelekea watu kusahau ndoto. Sababu zinazopelekea watu kusahau ndoto. Asilimia kubwa ya wanadamu wote, bila kujali aina ya imani wanayoamini, wanakabiliana na changamoto ya kutokukumbuka walichokiona, kusikia kwenye ndoto. Katika ndoto unatakiwa kujua ya kuwa si mpango wa Mungu wala kusudi la Mungu, sio sehemu ya kusudi lake. Kwa hiyo kama mwanadamu kusahau ulichokiona wala kukisikia kwenye ndoto sio sehemu ya mpango wa Mungu katika ndoto. Lazima tutafute sababu zinazofanya watu wasahau ndoto. Kwa lugha nyingine inaonyesha kuna kitu kimeingilia huu mfumo wa kuota ndoto kwa namna ambayo imepoteza sifa ya ndoto. Kupitia somo hili nataka sasa nikufundishe sababu zinazopelekea uweze kusahau ndoto yako. Nataka nianze sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni nini inayosababisha watu wasahau ndoto? Kwanza, ni aina ya maombi unayojiombea unapoenda kulala, au ni aina ya maandalizi unayoyafanya kabla ya kulala. So maandalizi ya kwenda kulala yana asilimia kubwa sana katika habari ya ndoto, kwa sababu ndoto tunajua ni siku zote kwamba ni ndoto inapatikana wakati wa usingizi. Manake kwamba maandalizi yako ya kwenda kusinzia, hayo ndiyo yatapelekea usiweze kusahau ndoto au usahau ndoto. Kwa nini? Aina ya maandalizi unayoyafanya kabla ya kulala sehemu kubwa sana ya kufanya ukumbuke au usahau ndoto utakayoota. Ninaposema maandalizi kabla ya kulala, simaanishi swala la kutandika kitanda vizuri au kuwa na neti au kufunga milango vizuri. La hasha, bali namaanisha kuanzia kwenye mtazamo wako wa ndani, fikira zako juu ya usingizi au kulala, unaona nini? Kwa sababu maandiko yanasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine, nafsi yako haitaweza kuwa na himizo la kunasa au kutunza kumbukumbu ya kile utakachokiona kwenye ndoto kama fikira zako hazijaona umuhimu wowote. Haleluya. Mungu anakuta unapoingia kulala. Mungu anakutaka unapoingia kulala usiingie kulala kama ndege au wanyama wengine wanaoingia kulala, maana kwao muda unakuwa ni na uthamani wakati wa alfajiri na mchana. Sikiliza nikwambie, tofauti ya mnyama muda wote, muda wa mwanadamu wakati wa mchana una uthamani na usiku una uthamani pia. Kwa hiyo mwanadamu, muda wa mwanadamu una thamani, iwe ni mchana iwe ni usiku. Kwa nini? Wakati wa usiku tunajua lazima ujue kwamba ni wakati wa fursa ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili ya kukutana na wewe. Mungu ameitengeneza hiyo fursa kwa ajili ya kusema na wewe. Maanake usipokuwa na huo mtazamo, ni rahisi sana kutokuzingatia, kutokufanya maandalizi mazuri kwa habari ya kulala. Kwa hiyo ni sehemu moja, ni sababu moja inayosababisha watu wengi wasahau ndoto walizoota. Sababu ya pili, Sababu ya pili inayosababisha mtu asahau ndoto aliyoota ni kutokuwa na tabia ya kuamka usiku angalau mara moja au mara mbili. Watu wengi tukilala asubuhi tumekuwa na desturi ya kutokuamka. Manake ukilala saa 2 mpaka saa 12 ndipo hapo unaamka na unaendelea na mambo yako. Manake hii ni hatari sana, kwa sababu lazima ujiwekee utaratibu wa kuamka usiku, hata ni kwa ajili ya maombi. Unapokuwa unaamka usiku, manake kwamba unakuwa una lazima umkaribishe Mungu tena kwa wakati huo wa usiku, ili kusudi Mungu azidi kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kwako, aweze kuwa karibu na wewe, hata kama atakapokusemesha iwe ni rahisi sana kunasa kila ambacho amekusemesha. Lakini ukijisahau ukalala asubuhi ukapaka alfajiri, manake ni ngumu sana Mungu kukaa pamoja na wewe, ni ngumu sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Na ndiyo maana hata Mungu akikusemesha jambo, akikuonyesha kitu, huwezi kukinasa wala hakiwezi kudumu, lazima ukisahau kwa sababu umejisahau. Lakini sababu ya tatu inayopelekea watu washindwe wasahau ndoto. Sababu ya tatu ni kutokuwa na tabia ya kuombea ufahamu. Kutokuwa na tabia ya kuombea ufahamu wakati anajiandaa kwenda kulala. Watu wengi wamekuwa hawana tabia ya kuombea ufahamu wao wakati wanapotaka kwenda kulala. Kwa nini? Haijalishi umeona vingapi kwenye ndoto na vikubwa kiasi gani, lakini kama ndani yako hautaweza kuwa na uwezo wa kukumbuka kile ulichokiona ni kazi bure, hata kama utakuwa na utulivu kiasi gani kabla ya kuamka. Na ndiyo maana njia mojawapo itakayokusaidia kujipima kama eneo la kumbukumbu limekaa vizuri au vibaya ni katika utulivu. Ukiona upo kwenye utulivu mzuri na hukumbuki hata kidogo ulichoona usiku, na hata kama unakumbuka vipande vipande vya ndoto ulioota, ujue eneo hilo bado lina shida. Kwa hiyo unapaswa kumwomba Mungu atengeneze eneo hilo na akupe Roho wake Mtakatifu. Manake tunashindwa watu wa kulala, huwa tunaomba tu ulinzi wa Mungu. Watu wengi sana kwenye kipindi cha kulala wanaomba tu ulinzi wa Mungu. Mungu nilinde mimi na familia yangu, linda watoto wangu, linda mke wangu, linda mume wangu, linda ndugu zangu. Wamesahau kuombea ufahamu wao. Kwa nini hawaombei ufahamu? Hawajui ya kwamba Mungu wakati wa usiku anautumia kwa ajili ya kuzungumza nao, anautumia kwa ajili ya kusema nao. Manake sasa Mungu anapokuja kusema nao, ufahamu wao unakuwa haujaandaliwa, na ni rahisi sana shetani kukamata ufahamu kwa sababu haujauandaa, haujauweka wakifu mbele za Mungu, haujamkabidhi Mungu ufahamu wako. Manake Mungu anapozungumza na wewe kwa njia ya ndoto, anazungumza na ufahamu wako ili ufahamu wako uweze kunasa kila ambacho Mungu amekusemesha, ufahamu wako uweze kunasa kila ambacho Mungu amekuonyesha. Usipofanya hivyo, manake ufahamu wako utatekwa na adui, na ni rahisi sana adui kuiba ujumbe ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ni sababu ya tatu inayopelekea watu wengi waweze kusahau ndoto zao. Katika kitabu kile cha Hosea, tusome Biblia sasa kwenye kitabu kile cha Hosea. Kitabu cha Hosea, fungua nami kitabu cha Hosea. Hosea sura ile ya 12. Sura ya 12 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: Naam, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndilo kumbukumbu lake. Bwana anasema, naam, Bwana Mungu wangu, Mungu wa majeshi, Bwana ndilo kumbukumbu lake. Unaelewa kitu? Manake Mungu ndiyo kumbukumbu yetu. Manake Mungu anapoachilia kumbukumbu, anaposimama mwenyewe kwenye ufahamu wako, maana yeye ni kumbukumbu letu. Manake lazima ukumbuke chochote atakachosema na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kulala ulimkabidhi Mungu ufahamu wako, na yeye Mungu akasimama kwenye ufahamu wako. Kumbuka yeye ni kumbukumbu letu. Manake chochote kitakachotokea lazima Mungu atakukumbusha, lazima Mungu atakufahamisha. Hata kama utasahau, lakini ukija kuamka asubuhi ukakaa kwenye utulivu, maana kwamba kwa sababu Mungu ni kumbukumbu lako na ulimkabidhi kwamba Mungu nalala na ukabidhi ufahamu wangu kwako, kile ulichokunisemesha nikifahamu. Maana Mungu lazima akufahamishe na aweze kukukumbusha kile ambacho amezungumza na wewe. Mwana wa Mungu, ninakusihi sana. Jambo jingine, sababu nyingine ya nne inayopelekea watu waweze sasa kusahau ndoto Ni shetani kuiba ujumbe wa Mungu ambao Mungu anakuwa ameukusudia kwa watu. Na watu wengi wanakuja kuamka hawakumbuki chochote. Kwa nini? Shetani ameiba nini? Ameiba ujumbe ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwa mtu. Sasa kwa nini ameiba? Ameiba kwa sababu ya huyu mtu alijisahau kwenye maandalizi wakati alipotaka kwenda kulala. Akajisahau kwenye maandalizi ya kumkumbusha Mungu, ya kumwambia Mungu, ya kumkabidhi Mungu. Manake hayo mambo yote ni mambo yanayosababisha watu wengi waweze kusahau ndoto zao. Manake wewe ambao ulikuwa unaniuliza kwamba mchungaji, mimi naota lakini sikumbuki, mimi naota lakini nakumbuka vipande vipande, zipo sababu nyingi. Si moja ya sababu ni hizo ambazo nimezieleza, baadhi tu, hizo ni baadhi, lakini zipo nyingine nyingi zaidi na zaidi. Hizo ni baadhi tu, nitaka nikufundishe hizo baadhi ili ziweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Zikupe msingi mzuri wa kukusaidia kwenye upande wa ndoto, ili unapoota ndoto zako uweze kufahamu, uweze kuelewa, uweze kutembea vizuri. Kwa hiyo basi, ninakuomba uweze kushughulika na mambo kama hayo. Nikuombee baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Kama kuna mahali utakuwa hujaelewa, usiache kunitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo itaonekana kwenye hiyo video. Kumbuka unaweza kutupata kupitia Promover TV. Kwa Promover TV namba yangu ya simu utaipata mwisho wa video hii. Wewe angalia tu mwisho wa video utaipata namba yangu ya simu na tutaweza kuwasiliana na wewe. Lakini unaweza kutufuatilia pia kupitia channel yetu ya Mtu wa Habari Njema. Mungu akubariki sana. Kwa maelezo zaidi, kwa ushauri, kwa maombi, nipigie kwa namba yangu ambayo utaipata mahali hapo kwenye hiyo video imeelekeza Pastor Paul. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Tukutane tena siku nyingine, tutakuja kujifunza tena mambo mengine kwa ajili ya ndoto. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Bye bye.